Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu taala tutakwenda kuzungumzia ibtila'u saimi ma baina asnanihi mimma yumkinu lafdhuhu, kumeza kwa mfungaji kilichopo baina ya meno yake kitu ambacho anaweza kukitema. Jana tulizungumzia vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvitema, vimechanganyikana na mate, lakini leo tunazungumzia kumeza mwanadamu aliyefunga kile kitu ambacho anachoweza kukitema. Manibtalaa ma baina asnanihi, yule ambaye atameza kilichopo baina ya meno yake, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, wa kana yumkinuhu lafdhuhu, na ikawa kuna uwezekano wa kukitema, fa innahu yuftiru, hakika mtu huyo amefungua. Yani mfano mabaki ya chakula yamebaki kwenye meno haya au kwenye fizi za meno, mabaki yale ni makubwa makubwa ya chakula, sawa eh? Una uwezo wa kukitoa kile chakula ukakitema, lakini wewe mwenyewe kwa utashi wako, yani kwa maamuzi yako binafsi, ukaamua mabaki ya chakula yale wacha uyameze, basi moja kwa moja swaumu yako shekhe imeharibika. Wa huwa madhhabu Shafiiyati wal Hanabila, hayo ni madhehebu ya Imamu Shafii na Imamu Ahmadu ibnu Hanbal. Wa qaulu lmalikiyati, na pia ni kauli ya upande wa Imam Malik. Wadhalika, na hilo jambo, liannahu, ni kwa sababu ya mfungaji huyo, balaa taaman, ameamua kukimeza chakula, yumkinuhu lafdhuhu bikhtiyarihi, kuna uwezekano wa kukitema kwa khiari yake mwenyewe, dhakiran, ikiwa anajua kabisa, lisaumihi, yeye amefunga, fa aftara bihi, akaamua kukimeza, basi amefungua. Kama law ibtada al-akla, kama mfano wa mtu mwanzo tu anapoanza kula chakula. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lau mathalan una mabaki ya chakula katika meno yako, sawa Sheikh, ukaamua kuchukua kijiti kile ukayachokora meno yako, yale mabaki ya chakula yakaanguka kwenye ulimi wako, una uwezo wa kuyatema yale mabaki ya chakula, lakini ukaamua wewe kuyapitisha kwenye koo ukayameza, basi tambua moja kwa moja umefungua Sheikh. Kufungua sio lazima ule ushibe, kwa sababu kuna baadhi ya watu labda wanaamini hivyo ya kwamba labda ikiwa mtu amefungua aamue kuchukua soda na keki, japokuwa hatoshiba, lakini akila ndo amefungua. La, yale mabaki ya chakula yale ule yachokonoa kwa vijiti au vigongo vile, yanapoingia kwenye ulimi, na ukifanya hivi unajua wazi huu ulimi, haya ni mabaki ya nini? Ya chakula. We mwenyewe binafsi ukaamua kwa khiari yako ukayameza, ndugu yangu, hauna swaumu. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 323, na katika kitabu Almughni libni Qudama kitabu nambari 3 ukurasa 126. Tunaangalia upande mwingine, hukumu ibtilai saimi ma la yukalu fil ada, hukumu ya kumeza mtu aliyefunga kinachomezwa pale sio chakula cha kawaida, yani watu hawakifahamu kama ni chakula. Halo, mwanielewa vizuri eh? Hakihesabiki kile anachokimeza ni chakula. Ye mwenyewe binafsi akaamua kufanya nini? Kumeza tu. Anasema idha batala asaimu, pindi anapomeza aliyefunga, Ma la yukalu fil adati, ambacho hakiliwi kwa kawaida, yani hakihesabiki kama ni chakula. Kadirhamin, kama mfano wa kumeza pesa inayoitwa dirham. Dirham ni pesa ambayo kwamba kama mfano wa shilingi 10 ilivyo, ama 20 au 5, tuelewana? We ukaamua kuimeza ile dirham, au hasatin, au ukaamua kumeza kijiwe, au hashishin, au ukaamua kumeza nyasi iliyokauka ile, au hadidin, au ukaamua kumeza chuma, au khaitin, au ukameza uzi, au ghairi dhalika, au vinginevyo visivyokuwa hivi, aftara, mtu huyo amekula, amefungua. Shekhe, mwanielewa eh? Umechukua shilingi 5 ukaitia mdomoni ukaimeza, hali ya kuwa umefanya nini? Umefunga. Moja kwa moja ushafungua. Umechukua nyasi kwa kukusudia, wajua wazi mimi nimefunga, ukachukua ile nyasi ukaweka kwenye ulimi wako ikapita ndani yako, tayari umefungua, isabika hivyo. Si maneno yangu jamaa, msije mkasema ni maneno yangu eh? Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na kauli hii ni makubaliano na maafikiano ya madhehebu ya fiqhi aina nne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Wa huwa madhhabu jamahiri alulamai min as-salaf walkhalaf, na hii ndiyo madhehebu ya watu wema waliotangulia na watu wema tuliokuwa nao sasa, ya kwamba yoyote ambaye atameza kitu ambacho hakiliwi kwa kawaida kikapenya kwenye koo yake, atambue ibada ya kufunga tayari imebatilika. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 317. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 2 ukurasa 93. Tuangalie dalili. Awalan min al-athar, dalili ya kwanza ni athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim ambayo waliyazungumza na Mtume akayakubali. Hiyo ni dalili ya kwamba ima ni katazo au kwetu ni dalili kufanya ibada, au ni vitendo ambavyo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim, Mtume akaviridhia vitendo vile. Hiyo ni dalili kwetu tufanye au tusifanye, kama itakuwa ni kitendo kibaya wamekiacha. Tumeelewana vizuri hapo? Tunaenda kwenye athar. Qaulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tunaangalia kauli ya Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao. Alfitru mimma dakhala, Ibn Abbas anasema kula au kufungua ni kile kitu ambacho kilichoingia katika koo, walaisa mimma kharaja, na wala sio kilichotoka kwenye koo. Jana mzee wangu hapa alizungumza kitu akasema kipindi cha nyuma wale wanaochunga mbuzi, ngamia, si kuna vumbi linaingia kwenye koo. Sasa atakapoamua kukohoa akatoa kitu kizito akatema, ambiwa amefungua mtu huyo. Jamani Abdillahi bin Abbas anasema kile kinachofunguza kinachoingia kwenye koo, lakini kinachotoka kwenye koo hakifunguzi. Alo, mmenielewa vizuri? Lakini hii ni sawasawa na mtu ambaye ametapika. Tuelewana eh? Kichefuchefu kile ukajihisi vibaya, baada ya kujihisi vibaya na umefunga, maskini ya Mungu ukatapika. Ukitapika ina maana kimetoka kwenye koo au kimeingia kwenye koo? Kimetoka kwenye koo, maana yake saumu yako iko pale pale. Tuelewana vizuri? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mwenye kutapika na akashindwa na matapishi yale, basi yuko na saumu. Lakini waman istaqaa fa alayhi alqadha, yule ambaye atajitapisha anatakiwa aje ailipe ile siku. Umeona sasa hapo kuna tofauti. Umetapika mwenyewe ukashindwa kujizuia, saumu yako ipo. Lakini unapojitapisha sasa, labda kuna misosi imebaki ndani ya nyumba, shekhe, chapati chapati, yani kababu kababu, sambusa za nyama, ukaona ya kwamba design ya kuzila kababu na sambusa na kadhalika, wacha nijitapishe nionekane ni mgonjwa. We tayari ushafungua shekhe. Hata kama utabadili nia ukasema da, lakini si nimefunga shekhe, ina haja gani tena nende nikale bwana? Wacha niendelee na huna swaumu. Kwa sababu gani? Umejitapisha. Tumeelewana vyema hapo eh? Kwa hiyo alfitru mimma dakhala, kufungua Ni kutokamana na kile kinachoingia kwenye koo, walaisa mimma kharaja, lakini sio kilichotoka kwenye koo. Sasa lau mathalan umekitoa kwenye koo alafu ukaamua kukirudisha, hapo umefungua. Na sidhani kama mtu anaweza kutapika matapishi yake kisha alafu akayaramba mwenyewe, kweli inawezekana? Isipokuwa kitu kimoja tu, na mimi naona nafikiri labda kwa paka, mbwa, kitu kama hivyo, anaweza kutapika akaona kumbe kuna kinofu cha nyama, akija atafunika vizuri, pap akakitu, ndo maana yake. Lakini wewe mwanadamu haiwezekani. Kayaangalie maneno haya kwenye Almajmuu Linawawi kitabu nambari 6 ukurasa 317, wa fi Irwai Lghalili Lilalbani kitabu nambari 4 ukurasa 357. Thaniyan, tunaangalia dalili ya pili, liannahu fi hukmi lakli, kwa sababu kile kilichoingia katika koo hata kama akiliwi kipo katika hukumu ya kula. Fa innahu yuqalu, kwa sababu ataambiwa mtu yule aliyemeza kile kitu, akala haswatan, amekula jiwe. Si ndo maana yake? Mtu amechukua kijiwe akatia akakimeza, huwa inasemekana vipi? Amekula jiwe huyo, amemeza jiwe huyo. Tayari ile kusemekana amemeza jiwe, ina maana kimepita kwenye koo, tayari yule mtu kafungua. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya pili. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 93. Thalithan, dalili ya tatu, liannahu ibtalaa mimma yumkinuhu lihtirazu minhu, kwa sababu amekula kitu ambacho kuna uwezekano wa kuweza kukitoa. Tuelewana? Lile jiwe lile ambalo aliloliweka hapa kwenye ulimi akataka kulimeza, si kuna uwezekano wa kuweza kulitoa lile jiwe? Ilikuwaje akaamua yeye mwenyewe alimeze? Ni matakwa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapokuwa amelimeza na alikuwa kuna uwezekano wa kukitoa, huyo mtu amefungua. Mimma la hajata bihi ilaihi, hii ni kutokamana na vitu ambavyo hakuna haja mtu aweze kukitia kwenye koo. Jiwe unalitia kwenye koo lifanye nini, Shekh? Hebu niambie wewe Shekh, wataka kujenga nyumba ya mawe ndani ya tumbo? Lakini hili lawezekana kwa upande wa kina mama. Nyi mnashangaa upande wa wanaume, sio? Lakini upande wa kina mama je? Lawezekana. Mwanamke anapokuwa mjamzito, sio? Mara nyingi huwa hamu yake inampelekea kula mawe yale. Huku mnaita mawe, kule sisi tunaita udongo. Kuna yale mawe laini laini yale, mwanamke anachukua anafanya nini? Anatafuna. Bali mimi nishaona wanaume baadhi hasa pia wana hamu kama ya wanawake, wanatafuna mawe hayo. Allah atuongoze wallahi. Sijui kama itakuwa hapo kamili au ana shubha hao. Sasa anasema fa ashbaha ma idha qalaa ma baina asnanihi wabtalaahu, hiyo ikafanana na kile ambacho anachoweza kukitoa kwenye meno yake, lakini yeye mwenyewe akaamua kufanya nini? Kukimeza. Kwa hiyo imefanana ilo jiwe, shilingi utakayomeza na kitu chengine, imefanana katika hali hiyo. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 315. Tunatoka hapo tunakwenda sehemu nyingine, hukumu shurbi dukhani athnaa saumi. Tunaangalia hukumu ya kuvuta sigara mtu akiwa amefunga. Tuelewana hapo eh? Hapo ndio pabaya eh? Anasema shurbu dukhani, kuvuta sigara, athnaa saumi, wakati mtu amefunga, yufsidu siyama, inaharibu funga ya Muislamu. Usije ukasema ustadhi, lakini si chakula, si chakula ambacho pengine nitakula nitashiba. Kuna maneno hapa utayaelewa kama ujue hicho ni chakula. Kwa hiyo utakapoamua mchana kiu kimekushika cha sigara, ukaamua kujificha kwenye uchochoro kama mnavyosema chochee, tuelewana vizuri eh? Ukatoa kibiriti chako alafu ukapiga shwa, ukapiga japokuwa hutoimaliza, huna swaumu. Swaumu mzee imeenda na maji kama kawaida, atakiwa uje ufanye nini? Uilipe siku hiyo. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya aina nne ya fiqhi: alhanafiya walmalikia washafiia walhanabila. Wadhalika, na hilo la kwamba itakuwa wewe umefungua, lianna dukhana, kwa sababu ya ile sigara, lahu jirmun, ina steam. Ama sigara haina steam? Yanfudhu ila aljawfi, stimu ile inapita kwenye koo.
Fahuwa jismun yadkhulu ila aljawfi, ni kiini ambacho kinaingia kwenye koo ya mtu. Fayakunu munfatiran kalmai, anakuwa amefungua kama mtu alokunywa maji. Wallahi niambieni kweli, wale wavutaji sigara wanaelewa hivyo na wanapata tabu kiasi gani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mara nyingi mvutaji sigara kinachomuumiza si kiu cha maji, ni kiu cha sigara. Kukiadhiniwa tu Allahu akbar, Allahu akbar, mtafute mvutaji sigara, utamkuta yuko pembeni tofauti na wenzake walipokaa. Kwanza cha kwanza anachofanya ni pafu kama tatu nne hivi, baada ya hapo ndo azime atafute tende, maji. Jamani, mambo gani mnafanya haya? Sasa ili uelewe ya kwamba ile sigara ile ni kama mfano wa kiu cha maji, ndio pale yule mwenye kuvuta sigara anapoikosa sigara yuko radhi avute sigara ya aina yoyote. Ni kweli si kweli? Sijui majina ya sigara sasa ambayo yapo sasa hivi, lakini mimi nakumbuka kipindi cha nyuma huko kulikuwa na Embassy, Sportman, SM. Tuelewana vizuri. Sasa usije ukaniuliza ustadhi, umejua wapi au majina, umbea wa utafuta. Tuelewana. Mungu asinjalie vitu kama hivyo. Tuelewana vizuri eh? Kwa wale wazee wazee wale kulikuwa na sigara yaitwa Rosta. Rosta. Tuelewana vizuri eh? Hiyo Rosta hiyo haina flita hiyo. Haina flita ile ya kuchuja, Rosta hiyo. Wazee ndo walikuwa wakiipenda sana hiyo. Ni kweli si kweli Sheikh? Sasa utakuta mtu ambaye ana kiu cha sigara anaweza hata kuokota kipisi cha sigara akikiona, ili mradi atoe ile steam. Ni kweli si kweli? Jamani, mtihani si mtihani huu. Sasa anasema hapa fayakunu munfatiran kalma, anakuwa ni kama mtu aliyefungua aliyetumia maji. Waliannahu yusamma shurban urfa, na kwa sababu hiyo sigara inaitwa kinywaji cha hisia. Kinywaji cha hisia, sio kile kinywaji kama juice ukachukua avocado pale ukachukua mango. Ni kinywaji cha hisia. Yani ukishapiga ile sigara yako tu hamu yako imefanya nini? Imekwisha. Ni kama mfano wa mtu atembea jua kali, akaona juice mashallah, avocado yauzwa pale baridi, akaitamani ili kukata kiu. Oya, hebu nitilie 50 hapo. Anapiga pale baridi, akitoka pale alhamdulillah, kiu kimefanya nini? Na mwenye sigara ni hivyo hivyo, anatembea, unaweza kumkuta anapata shida kweli. Bro vipi? Salamu alaykum. Alaykum salam. Kuna duka la sigara karibu hapa? Ah bro, hapa hapana. Mpaka yuko radhi atembea hata kwa miguu akatafuta sigara. Mimi nishawahi kuona mtu anaamka saa 5 anatafuta sigara ndani ya nyumba, hana sigara, ameangalia pakti yake ndani hakuna kitu. Da, yani nitalala bila kuvuta sigara, hii haiwezekani. Azunguka kama mwenda wazimu usiku, kama sungusungu vile. Ukimtafuta atafuta sigara, Sheikh. Wallahi haya ni maradhi Sheikh. Wasahibuhu yataamadu idkhaluhu fi jawfihi, na yule mvutaji wa sigara huwa anakusudia kupeleka ile stimu yake katika koo yake. Min manfadhi la akli wa shurbi, sehemu inayopita chakula na kunywa. Fayakunu muftiran, anakuwa huyo mtu amefungua, huyo amefungua moja kwa moja. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 19 ukurasa 223, wa fi Sharhi al-Kabiri lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 525, wa fi Tuhfati al-Muhtaji, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 400. Wapenzi katika imani, ningependa twende taratibu taratibu inshallah, sihitaji tuende haraka haraka. Wajua, unapowafundisha wenzako hautakiwi kwenda haraka haraka, lazima uende mwendo ule wa kobe kidogo, tuelewana, au mwendo wa kinyonga ule, kwa sababu kuna baadhi ya vitu lazima watu wakuulize ili waeleweshe waweze kufahamu na waelimike. Ningependa tukomee hapa insha Allahu taala.